Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Murajaa wa baadhi ya masomo ya Nahjul Ghannai Islamia, twakukaribisha katika somo la Al-Lughatul Arabia ya Faslul Khamis, mlango wa 19 katika milango ya abwabu jam'i taksir. Maelezo tulieleza mwanzo wa mlango, tutajaribu kupita katika tafsiri kwa zaidi. Namirun, chui. Namirun, chui, ama wengine wanamwita duma, duma, na kizungu anaitwa leopard ama tiger. Numurun, numurun ni wengi, chui wengi, na hapo imezidishwa katika mufrad pana harfu tatu, jamii imewekwa harfu nne, kwa hivyo imevunjwa kwa kuzidishwa. Badrun, mwezi mwandamo, mwezi mwangamo, mwezi mwangamo ama mwezi wa arbaata ashara, mwezi wa arbaata ashara ama mwezi mwangamo. Hunu ni mwezi uliokamilika. Full moon, kizungu ni full moon. Budurun, miezi mingi, miezi miangamo. Hilalun ni mwezi mwandamo, badrun ni mwezi mwangamo, maana yake umeangama, uko juu dori, mwezi wa arbaata ashara kwa Kiswahili chengine. Shamsun, jua ama yua, yua ama jua kwa Kiswahili cha Mombasa na kuendelea mbele. Sun ama sola. Shumusun, mayua ama majua mengi. Karimun, mtukufu mmoja ama mkarimu mmoja. Generous ama free handed ama open handed, yani mtu ambaye mkono wake umefunguka, open handed ama free handed. Kuramau, watukufu ama wakarimu, ukitaka utatia na wengi. Saidun, mwema mmoja, mmoya. Saidun, mwema mmoya ama mwema mmoja. Joyful ama joyfula, na ismul faili yake sana kizungu itia husema a mwisho. Joyfula maanake ni ismul faili hiyo. Suadau, wema wengi. Suadau, wema wengi, na ina maelezo marefu pia. Saidun, kuna yule boss, bwana pia ni saidun. Suadau, mabwana, manake mabosi. Nabiyun, lakini hapa sisi hufasiria mwema ambao ni dhidi ya shaqiyun. Nabiyun, mtukufu wa daraja mmoja. Nabiyun, mtukufu wa daraja mmoja. Prophet ama messenger, prophet ama messenger. Anbiyau, manabii ama watukufu wa daraja wengi, prophets ama messengers. Azizun, mtukufu mmoja ama mshindifu mmoja ama mwingi wa izza mmoja ama mwenyezi mmoja.
Ezi ni utukufu, mwenye ezi mmoja, mwenye mshindifu mmoja, mtukufu mmoja. Azizun, mwenye kushinda mmoja. Zote zarudi katika tafsiri ya aziz. Kisha kando na hii kuna azizun, kipenzi, bimaana ya mpenzi. Huyu ni azizi wangu, Waswahili husema la azizi. Mighty, ile ya mwenye kushinda na mwenye nguvu, ama powerful. Na ile ya azizi ya mpenzi huitwa kizungu sweetheart ama honey ama dear, dear. Ila janibi al-aziz, to my dear. Aizzatun, wenye izza wengi, wenye ushindi wengi, wenye utukufu wengi, wenye ushindi wengi. Na kama ni ya vipenzi, basi vipenzi vengi. Dhalilun, mdhalilifu mmoja. Lowly, lowly ama wicked, wicked ama lowly kizungu. Dhalilun, mdhalilifu mmoja. Adhillatun, wadhalilifu wengi. Pia humble, humbler. Habibun, kipenzi kimoja, ama kipenzi huwa ni mmoja tayari, ama mpenzi. Na tulivyopokea kwa Ustadh Muhammad, Kiswahili ukisema ki, sio kila ki ni ya tasghir, saa ingine ile ki ni ya taadhim. Akatupigia mfano kama Kilimanjaro, kiwingu. Nakumbuka wakati twasoma jiografia ya faslu sadis, masala ya sahab, akawa kuna ghayum na sahab, akitutofautishia baina ya mawingu, kuna ya kawaida, kuna ya mvua. Sasa akisema yale yasokuwa ya mvua huitwa mawingu, lakini ya mvua huitwa kiwingu. Sasa akisema pamoja na kuwa imetajwa ki, lakini haina maana kuwa ni madogo, bali wa ni makubwa. Kilimanjaro si ati ni mlima mdogo, ni mkubwa. Kwa hivyo kipenzi sio ati ni kipenzi kidogo, ni mpenzi mkubwa huyo, amejaa ndani ya moyo. Kwa hivyo mpenzi, kipenzi, habibun, Dia ama love, loved, dear love ama dearly loved. Ahibatun, vipenzi, ahibatun, vipenzi. Jauharun, jauhari moja, jewel ama essence, essence. Jawahiru, jauhari nyingi. Swahibatun, mwendani mmoya. Swahibatun, mwendani mmoya, ni hutumika kwa mke na zaidi ya mke, lakini swahibatun ni mwendani. Lam yattakhidh swahibatan wala walada, ina maana ya mke. Swahibatun, mwendani, companion ama workmate. Swawahibu, wendani. Naweza ikawa si mke lakini ikawa mwendani wako katika hata Kiswahili mwendani wako ndo na mwendani wako, yaani njoo na mwenzako, ama Kiswahili cha Kimombasa mwenza. Swahibatun ni mwenza. Risalatun ujumbe, risalatun ujumbe, message ama letter. Rasailu jumbe, ujumbe, jumbe, unaondoa ile u, zinabakia jumbe. Ama risalatun barua, rasailu barua nyingi. Sahrau kawanda lile moja ama jangwa moja, yategemea. Sahara yaweza ikawa kawanda, kawanda Kisha saharau ikawa ni lile jangwa ambalo linapatikana katika sehemu za milimani, kwenye michanga michanga ambapo kuna misafara ya ngamia, desert. Sahara, majangwa, deserts ama semi deserts. Adhrau, havule moya. Adhrau, havule. Havule ni mwanamke ambaye hajaingiliwa, mwanamwali ambaye hajatolewa usichana wake. Maiden, maiden ama a virgin girl, a virgin girl. Hub adhara, havule wengi, havule wengi. Hubla, mwanamke mmoja mwenye mimba, mwenye mimba mmoja, na huwa mwanamke tu mwenye mimba. Ile kutaja mwanamke ni ku tahsilul hasil, manake mwanamume abebi mimba, pregnant. Hubala, wanawake wengi, wenye mimba wengi. Hubala, wenye mimba wengi. Yatimun, yatima mmoya, yatima mmoya ama yatima mmoja. Orphan ama parentless, parentless. Yatama, mayatima wengi ama mayatima. Asirun, teka. Teka ni yule alochukuliwa katika vita, watu wamepigana, kisha yeye akachukuliwa upande wa maadui bila ya kuuliwa ama kusumbuliwa, akachukuliwa hivyo hivyo akapelekwa upande wa pili, ni teka yule, captive ama captive. Usara, mateka. Mateka sasa ni wengi wale waliochukuliwa katika vita. Inshallah mpaka hapa tutakoma. Ikiwa pana taksir yoyote tutaweza kuelezana katika sehemu ya comment. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. Na pia utasikia wale Wakristo huitana manabii, manabii. Maanake hili neno la nabii lina maana ya mwenye kufikisha ujumbe wa Allah subhanahu, ni mwenye kufikisha ujumbe wa kidini. Sasa nabii ni person that teach religion, teach religion. Kila anayefundisha dini huwa ni nabii. Basi ndo wale utasikia wasema nabii fulani, nabii fulani. Kwa hivyo kisisi twaona si hadhi mtu kujiita nabii. Wao wamechukulia hiyo urfu kwa sababu wate wafikisha ule ujumbe wa Mungu na wao wakajiita manabii. Kwa hivyo ni makosa, haipendezi Muislamu kujiita nabii, hata kama wafikisha ile ujumbe, basi itakuwa manabii wengi. Sasa hakuna wale wasokuwa manabii wenye kupeleka ujumbe, itakuwa hakuna, kwa sababu kila mtu ameambiwa balighu anni walau aya. Sasa wewe ukifikisha nabii, wewe ukifikisha nabii, sasa hao wenye wasokuwa manabii itakuwa nani? Kwa hivyo wao kwa fikra kama hii ndio itana manabii. Wa as'adallahu awqatakum wa ila liqa, wassalamu alaikum wal afwa minkum.